Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza, lakini pia kujifunza. Leo tuna siri 7 ambazo Wakristo wengi hawazijui kuhusu nguvu ya Mungu, na ndo maana shetani anawatesa, bado ameweka makazi ndani ya maisha ya Wakristo wengi. Kusoma kitabu cha Yeremia 33:3 anakuambia, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4 anakuambia, mtake Mungu na nguvu zake, tafuta uso wake siku zote. Lakini pia ukisoma Mathayo 7:7 hadi 8 anakuambia, omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Na hakuna atakayemwomba Mungu mkate akampa jiwe. Hakuna Mungu utamwomba samaki akupe nyoka au yai akupe nge. Kwa Mungu anatoa kile unachomuomba. Kwa hiyo leo ninataka nikufundishe siri ambayo huenda hujawahi kujua, itakaweza kusaidia kukuongoza na hutokuja kuteseka tena na shetani wala mamlaka za giza. Nataka nikwambie hivi, kiwango chako cha kumjua Mungu ndo kiwango chako cha kuongezeka nguvu na kiwango chako cha Mungu kujifunua kwenye maisha yako. Kiwango chako cha udogo wa kumjua Mungu ndo kiwango chako cha nguvu ndogo kwenye ulimwengu wa roho, ndo kiwango chako cha nguvu kubwa ya shetani kwenye maisha yako. Narudia tena, kiwango chako kikubwa cha kumjua Mungu, kulijua neno lake na kuongozwa na Roho Mtakatifu na kujua maarifa ya kimungu, ndo kiwango chako kikubwa cha Mungu kukutumia kwa viwango vikubwa, Mungu kujifunua kwa viwango vikubwa. Kumbuka Mungu hana mipaka. Kwa hiyo tunaweza kumjua Mungu kulingana na ufahamu wetu. Ukisoma kitabu cha Hosea 4:6 maandiko yanasema watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa ya kimungu. Na anasema kwa sababu umeyakataa maarifa yangu, na mimi nitakukataa usiwe kuhani wangu na nitawakataa watoto wako. Lakini Yesu akasema hivi, akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, na maana walioliamini neno lake, akasema mkikaa kwenye neno langu ndipo mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaanza kuijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo leo huenda bado upo kwenye vifungo vya shetani, unateswa na shetani, unaharibiwa na shetani, hauko huru kwa sababu haujakaa kulijua neno la Kristo. Sasa wengi wanahisi kumjua Yesu, kumjua Mungu ni kwenda kanisani Jumapili, ni kutoa sadaka tu, au ni kuomba, au labda ni kuwa kwenye dini fulani au dhehebu fulani. Hapana, kumjua Mungu ni kufuatilia neno lake na kuanza kulifanyia kazi kimwili. Imani isiyo na matendo imekufa. Imani inakuja kwa kusikiliza neno la Kristo. Tunapolisikiliza neno, tunapolisoma neno, tukaliamini. Sasa ili lizae matunda, lazima tulifanyie kazi. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, soma Mathayo sura ile ya 21, 20 mpaka 22. Soma kitabu cha Marko 11 mstari wa 23 mpaka 24. Akwambiaje, mkiniamini hamtofanya ishu ya mtini tu, bali utaweza kuhamisha mkuyu, utaweza kuhamisha milima, na hakuna jambo utakalolitamka lishindwe kutendeka. Kwa hiyo kiwango chako cha kumjua Mungu, kiwango chako cha kusoma neno la Mungu na kuongozwa na Roho Mtakatifu, kiwango chako cha lile neno kuanza kulifanyia kazi, ndo kiwango chako kikubwa cha Mungu kuanza kujifunua kwa viwango vikubwa kwenye maisha yako. Mungu ni mkuu sana na akili zake hazichunguziki na hauwezi ukammaliza. Ndio maana akatuambia Roho Mtakatifu aliyetupa kama msaada kwa neno lake au kwa jina lake, atatufundisha yote na kutukumbusha yote, na hata mambo yajayo atatupasha habari yake. Atatoa katika yaliyo yake na kutupasha habari sisi. Kwa nini atatoa katika yake? Ni kwa sababu yote ya Baba amempa Yesu Kristo, amemkabidhi. Na kama nilivyokwisha wafundisha, Baba ni chanzo cha kila kitu. Alafu Roho Mtakatifu aliumba kila kitu, lakini Bwana Yesu Kristo anamiliki kila kitu. Kwa hiyo kwa sababu anamiliki na sisi ni warithi katika yeye, kwa hiyo alichonacho chochote ni cha kwetu tunapomwamini, tukaliamini neno lake. Ndio maana akasema mkiomba lolote, mkishaniamini, mkanipenda mimi, mkalipenda neno langu, omba lolote ni mtatendewa, kwa sababu Baba anawapenda na mimi nitawapenda. Nitajidhihirisha kwenu, lakini mimi na Baba tutakuja tuweke makazi ndani yenu kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu Kristo kukaa kuweka makazi kwenye maisha yetu ni kupitia neno lake tunapolisoma, Roho wake akaingia ndani yetu. Roho wa Yesu akishaingia ndani yetu, sasa Baba na yeye anaanza, na yeye anaingia. Baba anaingia kuongoza nafsi zetu, alafu Yesu Kristo neno lake linahuisha miili yetu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatumia Yesu Kristo, anatumia jina la Yesu, anatumia neno la Kristo kuhuisha miili yetu, lakini pia na kuongoza maisha yetu kama ufahamu wa Baba. Mimi nataka nikwambie rafiki yangu, kiwango chako cha kumjua Mungu, kiwango chako cha kusoma neno lake, kulielewa, kulifanyia kazi na kulitenda, ndio kiwango chako cha kuwa tishio kwenye ulimwengu wa roho. Kiwango chako cha kupuuza neno lake, ukitafuta labda kuombewa, ukitafuta labda kuwekewa mikono, au ukienda kanisani kwa mazoea, ukihisi kwamba kumjua Mungu ni kwenda kanisani tu, umepotea. Kwenda kanisani hakukufanyi kuwa mwana wa Mungu na hakukufanyi kuwa na nguvu rohoni. Ndio maana wapo wale leo Wakristo wengi hawakosi Jumapili, hawakosi ibada yoyote, lakini bado ni dhaifu na shetani anawachezea kama mpira. Kiwango chako cha kutolisoma neno lake na kutuliza akili na kuanza kulitafakari neno lako ndio kiwango chako cha shetani kuwa na nguvu kwenye maisha yako. Kiwango chako cha kusoma neno lake, kulitafakari na kuliishi ndio kiwango chako cha shetani kukuogopa, ndio kiwango chako kikubwa cha Mungu kujifunua na kukupenda. Kwa upendo wa Mungu unatofautiana mtu na mtu. Kumjua Mungu kunatofautiana mtu na mtu. Ndio maana unaweza kushangaa ni watumishi wote wa Mungu, lakini mmoja anatembea katika nguvu ya Mungu na maarifa makubwa ya Mungu, mwingine anatembea bila nguvu ya Mungu. Mmoja anatembea bila ufahamu wa Mungu, anateswa na shetani, mwingine ateswi na shetani kabisa. Kwa hiyo kiwango chetu cha kumjua Mungu ndio kiwango chetu cha kuwa huru. Ndio maana Yesu akawaambia kwamba nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itaweka huru. Kweli, neno la Mungu ni kweli, na Roho Mtakatifu ni kweli, na Roho Mtakatifu huwezi ukampata bila neno lake, maana alitumwa na Baba au alipelekwa na Baba kwenye maisha yetu kupitia neno, kupitia jina. Jina la Yesu ni mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu ni neno la Yesu. Damu ya Yesu ni Roho wa Yesu. Roho wa Yesu ni uhai wa Yesu. Uhai wa Yesu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo haya mambo unapoyajua hautochanganyikiwa. Na tunapokuwa na hivyo, tunaongozwa na ufahamu wa Baba ambaye kupitia roho zake saba zinaweza kutuongoza ili tufanye maamuzi sahihi, tumpende Mungu na tuishi maisha yenye matokeo makubwa duniani. Leo nataka nikwambie Mungu yupo kwa viwango vikubwa sana kupita kawaida, na nguvu yake huwezi ukaimaliza. Yale yaliyoandikwa kwenye Biblia na hata sasa hivi yanaweza kutendeka. Yale yaliyofanyika na Bwana Yesu na sasa yanatendeka, ila ni nani anayemjua Mungu vizuri? Ni nani ambaye yuko tayari kuacha dhambi? Ni nani ambaye yuko tayari kulisoma neno na kubadilishwa na neno? Ni nani ambaye yuko tayari kutembea katika upendo na kuwasaidia wahitaji kwa viwango vikubwa? Ni nani ambaye si mbinafsi? Ni nani ambaye leo anampenda Mungu na kulipenda neno lake na kulifanyia kazi? Ni wachache sana. Wengi wanamtafuta Mungu kama hirizi. Wengi wanatafuta tu Mungu kwa sababu ya uponyaji au kwa sababu ya ndoa au kwa sababu ya kazi. Hawataki kumjua Mungu wawe ni rafiki. Yesu akasema, sasa siwaiti watumwa na waita rafiki wale wanafunzi wake, kwa sababu lile neno na siri zote za ufalme wa mbinguni nimewaambia ninyi. Kwa sababu walisikiliza maneno yake, kwa sababu waliyapenda, kwa sababu waliyafanyia kazi. Ndio maana siku moja alikuwepo Martha lakini na Mariamu. Mariamu yeye yuko miguuni mwa Yesu, anasikiliza neno lake na anamsikiliza neno lake na kuwa makini. Lakini Martha anahangaika na vitu vya dunia. Alivyokuja Martha kulalamika, kwa nini Mariamu asije kunisaidia? Mimi nipo na utumishi huku jikoni. Yesu akamwambia Martha, Martha, unahangaika na mambo mengi, lakini Mariamu amechagua fungu jema kwa sababu amekaa miguuni mwangu na ananisikiliza. Na wewe yawezekana unahangaika na vitu vingi vya dunia, unazunguka makanisa na makanisa, unatafuta miujiza, lakini umelipuuza neno. Hutaki kukaa miguuni mwa Yesu, hutaki kukaa kwenye neno, na lile neno likakubadilisha, na hapo ndipo utakuwa tishio, na hapo ndipo utaweza kufanya mambo makubwa. Tofauti na hapo utakuwa Mkristo dhaifu, ambapo hata wachawi wadogo watakutesa, shetani atakutesa, magonjwa atakutesa, vifo vitakutesa na uharibifu utakutesa, kwa sababu hujataka kumjua Mungu vizuri Mungu wako unayemtafuta. Wengi tunajifanya tunamtafuta Mungu, lakini tunapuuza neno lake, na wale ambao wamelisoma neno lake, wengine wakalidanganya, wakalichakachua, hao ndio wanalitumia neno kututapeli, kwa sababu hatujui neno. Ukilijua neno, Mungu atakufunulia mengi. Ndio maana Yesu akatuonya, akatuambia kwenye neno lake, Yohana wa kwanza 2 mstari wa 20 mpaka 26, anakuambia mafuta aliyokupaka yanakaa ndani yako mpaka leo, kama yanavyokufundisha kaa ndani yake. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo unahangaika sana kutafuta uponyaji, unahangaika sana kuzunguka makanisa na makanisa kutafuta miujiza, kwa sababu hujaamua kukaa kwenye neno na kumsihi Mungu wako. Unamwacha Mungu, unaanza kutafuta maneno ya wanadamu. Leo badilika, ndipo utaweza kushinda. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.